Karibu sana, yapo mambo mengi ya msingi, na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya ini duniani, tutazungumza zaidi kuhusiana na ini, kazi muhimu ambazo linafanya katika miili ya binadamu, lakini magonjwa yake, kuna magonjwa mbalimbali ya ini na kufahamu mengine mengi, na utaweza pia kupata fursa ya kutupigia simu kupitia namba yetu ya WhatsApp video call 0763809770 kama utakuwa na swali lolote kwa daktari tutafahamu hapa, na tuko hapa na daktari ama Dr. Swaleh Kitabu Pazi ambaye ni bingwa mbobezi wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini. Karibu sana Dr. Pazi.
Asante sana, asante sana.
Naam, tuligusia awali kuhusiana na kazi za roboti kufanya. Sijui mmejiandaje?
Au na wasiwasi madaktari maroboti wakianza kutumika?
Sisi madaktari teknolojia tunaipenda sana na kimsingi fani yetu inakuwa na teknolojia pia kwa sababu hata vipimo vyetu, matibabu yetu yapo kiteknolojia zaidi. Huko tunakuelekea artificial intelligence ndio itakuwa sehemu ya maisha yetu.
Lakini hauogopi kwamba inaweza ikachukua kazi zenu?
Kuna lazima ifike mahala tukubali ya kwamba teknoloji japokuwa ipo bado tunahitaji mtu kutafsiri teknoloji ya, kwa sababu utafanya vipimo kwa teknoloji, lakini daktari anatakiwa kutoa tafsiri ya teknoloji ilichokifanya.
Na hata hivyo vifaa vitaendeshwa na watu.
Na watu wenyewe.
Asante sana daktari. Tuangalie sasa kuhusiana na siku hii ya leo ya ini. Kwanza tufahamu kiungo hichi kina kazi gani katika mwili wa binadamu?
Kiungo cha ini kwanza kipo kimoja kwenye mwili wa binadamu na uzito wake ni kama kilo 1.5 hivi.
Eh?
Yes, Kama kilo 1.5 wastani.
uzito wa ini ni kilo 1.5.
Inaweza ikawa gramu 800 mpaka, lakini wastani mpaka 1.5 kilogramu. Kinafanya kazi nyingi katika mwili wa binadamu, na moja ya kazi kubwa ambayo ini inafanya ni kuchakata sumu zinazoingia kwenye mwili wa binadamu. Hiyo ndo kazi kubwa sana ambayo ini inafanya, kwa sababu kupitia hiyo inaweza ini likapata pia madhara kwa sababu ya kuchakata hizo sumu ambazo inafanya. Of course pia ini inapelekea kuweka sukari vizuri kwenye mwili wa binadamu, lakini kuna madini mengi, protini nyingi zinazalishwa pia kwenye ini la binadamu. Kwa hiyo kusema ukweli, mwili wa binadamu kwa asilimia kubwa sana mambo yake ya kila siku yanategemea sana ini ili yaende vizuri kwenye mwili wake.
Yapo pia magonjwa ambayo yanaathiri ini.
Magonjwa yanaathiri ini yako mengi, lakini yako maradhi ambayo yanasababishwa na uambukizo wa virusi ambayo tunaweza tukagawanya pengine zile wanaziita homa ya ini kati ya B, C, zote zina aina homa ya ini. Kuna A, hepatitis A, B, C. Hivyo ni virusi ambavyo mtu akivipata aidha kwa kuzaliwa navyo ama kwenda kwa mtoto au wakati wa kujamiana au kuwekewa damu ambayo ina maambukizi ya virusi hivyo au kushirikiana vitu vyenye ncha kali, kuwekewa damu isiyokuwa salama, unaweza ukapata virusi hivyo vya homa ya ini. Kwa hiyo uambukizi wa virusi hivi unapelekea kupata hepatitis. Sasa hepatitis pia inaweza kusababishwa na kupata kula vyakula vyenye madawa, yani unakula pengine dawa pengine za mitishamba ambazo si za kienyeji na pengine hazikupimwa vizuri, au hata dawa za hospitali pia unaweza ukatumia ukapata hiyo hepatitis ambayo inasababishwa na matatizo ambayo inasababishwa na madawa. Lakini pia unaweza ukapata hepatitis hiyo kwa unywaji pia wa pombe. Unaweza ukanywa pombe pia ukapata hepatitis. Lakini pia
vyombo nayo unasababisha
inapata pia tatizo la ini. Lakini pia hata uzito uliopitiliza, uzito mkubwa, vitambi nini, unaweza ukapata hizo hepatitis pia kupitia hiyo. Kwa hiyo ini linashambuliwa kwa mambo mengi, lakini katika hali zetu za kawaida za kila siku maradhi mengi ya matatizo ya ini yanasababishwa hasa na virusi vya homa ya ini kati ya B na C. Japokuwa pia pombe na matumizi ya uvutaji wa sigara unaweza kupata matatizo ya ini, lakini hasa virusi vya B na C.
Kuna sababu zozote za kurithi ambazo zinaweza kusababisha maradhi haya pia?
Mara nyingi matatizo ya ini kwa maana ya kurithi inawezekana kwa sababu Unapokuwa na uzito mkubwa, wakati mwingine swala kuwa na uzito mkubwa huenda ikawa sababu ya kurithi, lakini kama sababu ya virusi hivi vyenyewe si vya kurithi, ni kuambukizwa. Kama ni pombe huwezi kurithi mpaka uinywe mwenyewe.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Na katika hii kuambukiza ni kwa njia gani?
Virusi vya ini kuambukizwa kwake vinaambukizwa kwa njia kama tatu au nne.
Ndio.
Njia ya kwanza ambayo ni maarufu sana hasa ya B ni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Yaani mama anakuwa na virusi na vile virusi vinakwenda kwa mtoto wakati yuko tumboni au wakati wa kuzaliwa au wakati wa kunyonyeshwa.
Ndio.
Lakini pia virusi unaweza ukavipata kwa njia ya kujamiiana, pia unapata virusi. Yes, lakini pia njia nyingine unaweza
Kumbe kujamiana, ngoja kwanza hapo dokta.
Ndio.
Kujamiana mbali na kueneza magonjwa ya zinaa kwa maana HIV na mengine.
Ndio. Ndio.
Pamoja nayo pia unaweza ukapata
Unaweza ukapata pia virusi vya homa ya ini kwa njia hiyo.
homa ya ini
Yeah. Tofauti ni kwamba yeah, kama huyo mtu atakuwa na virusi atakuwa maambukiza.
kama huyo mtu ana
Lakini tofauti na HIV, tofauti kidogo na HIV kwa sababu virusi vya homa ya ini ukivipata kwa njia hiyo ya kujamiiana katika ukubwa, maana yake ni kwamba asilimia zaidi ya 80 huwa vinaisha wenyewe kama ni B. Tofauti na HIV. HIV ikishaingia inakuwa inakaa kwa muda mrefu na ni ya kudumu.
Hebu rudia hapo daktari. Rudia tena.
Yaani mwili wa binadamu jinsi ulivyo kwa upande wa virusi vya homa ya ini B, ukivipata virusi hivi kwa njia ya kujamiiana, mwili unao uwezo wa kuviondoa kwa asilimia zaidi ya 80.
Ndio.
Na baadaye baada ya miezi 6 virusi hivi vitakuwa vimekwisha vyenyewe bila dawa.
Vyenyewe.
Lakini lipo kundi la watu ambao virusi hivi wakivipata vinaendelea kubaki kwenye mwili na hao wanaingia katika virusi sugu sasa, inaitwa chronic.
Ndio.
Sasa hao ndio ambao wenye hatari sasa ya kupata matatizo ya ini. Japokuwa mtu anayepata virusi chini ya miezi 6 naye anaweza akapata shida ya ini, lakini inaweza kaisha. Anapata ile acute hepatitis B infection inakwenda, lakini baada fulani inakwisha. Lakini tunalo kundi ambalo la asilimia kati ya 10 10
Chini ya miezi 6 unamaanisha nini? Kwa maana ya kwamba kama atawahi matibabu au unamaanisha nini?
Ni kwamba virusi ili viwe chronic tunahitaji muda wa kuwepo kwenye mwili.
Ndio.
Na vikishindwa kutoka katika muda huo vinakuwa ni chronic, na muda wenyewe ni miezi 6.
Vinatoka.
Na vitaanza kuathiri pia.
Lakini kwa mfano ukiwahi dawa, ukiwahi hiyo matiba.
Yes, ukiwahi matibabu ukafanya uchunguzi vizuri, ukapata matibabu vizuri, maana yake vitakwisha. Lakini pia mwili wenyewe, hata kama usipokwenda hospitali, mwili wenyewe unaweza ukaviondoa chini ya miezi 6. Na hii inatokea watu karibia asilimia 80. Ndio maana virusi vya homa ya ini hivi B haviathiri kila mtu katika umri wake, katika umri mkubwa, kwa sababu mwili unaweza ukaviondoa. Lakini bado tunalo kundi la watu asilimia chini ya 10 mpaka 15. Hao watu hawawezi kuviondoa virusi hivi.
Na inakuwa nini shida sasa? Hao watu.
Shida ni kwamba kinga yake imekuwa imeshindwa kufanya hiyo kazi.
Inakuwa inatokana na umri au sababu gani?
Au labda kama maradhi mengine ama ni nini shida?
Hapana, ni mwili wake tu umeshindwa kufanya hiyo kazi ya kuondoa virusi. Inawezekana hana maradhi yote mengine, lakini mwili umeshindwa kuondoa virusi vile kwa wakati. Sasa huyo ndo ana hatari ya kupata
Kutokana na kutofautiana kwa kinga ya mwili.
kutokana na kinga ya mwili, uwezo wa mwili kuondoa.
Kwani swala la kinga ya mwili kwa kubwa au ndogo halihusiana na magonjwa, kwamba inawezekana tu mimi sina magonjwa yoyote na mwingine hana magonjwa yoyote na kinga yetu mimi nikawa nayo kubwa mwingine akawa nayo ndogo, sio?
Hii inawezekana pia kuwa na maradhi mengine, kinga yako ya mwili ikateremka.
Ndio unachomaanisha?
Hii uwezo wa kuondoa maradhi mengine pia kinga yako ikawa haiwezi kwa sababu ya kuteremka kwa kinga yako. Lakini tukumbuke kwamba virusi vikiingia, kuna kinga maalum specific kwa virusi hivyo ambayo inatengenezwa kupambana na hivyo virusi. Sasa ikishindwa hiyo vita, mwili ukishindwa vita hiyo, maana yake unaingia katika hatua ya usugu.
Bado natamani kujua yani nini kinafanya
Ndio.
Kinga kuwa
kinga ya mtu kuwa ndogo na ikiwa hana maradhi. Yani labda kitaalamu tufafanulie hapo dakika.
Ya kinga kuwa ndogo ni ile hali ya mwili wako
Ndio.
kushindwa kupambana na virusi vile kwa wingi wa virusi, sababu virusi ili viingie viweze kushinda kutegemea idadi ya virusi ambavyo vinaingia.
Oho.
Kama virusi vile ni vingi sana na mwili wako umeshindwa kutengeneza ile kinga kuweza kumudu kuondoa wingi wa virusi vile ambavyo vipo. Kwa hiyo inafikiria wakati ya kwamba mwili unashindwa kupambana. Ni kama adui akiingia kwenye nyumba yako, akiingia adui mmoja, wawili, watatu, unaweza ukaweza kumdhibiti akaondoa.
ukawa mudu wakili.
Nimeshakuelewa.
Sasa wakiingia watu na bunduki nyingi, wanakushambulia kila upande, uwezi.
Na hiyo haijalishi umri wa mtu.
Haijalishi umri wako, haijalishi. Japokuwa watu wanapokuwa na umri mdogo, kwa mfano Watoto wadogo wanaozaliwa na virusi hivi, hao ndio wana hatari zaidi kwa sababu kinga yao inakuwa haiwezi kupambana. Mtoto mdogo kazaliwa mchanga, kama akipata virusi kutoka kwa mama, maana kinga yake bado haiwezi.
Bado haijajijenga.
Huyo ndo ana hatari zaidi ya kupata shida kwa sababu anapigwa wakati uwezo wake bado haujaweza. Na hao ndo katika kundi ambalo pia ni la hatari zaidi la kupata maradhi ya ini katika siku za baadaye kama akizaliwa na virusi hivyo.
Watu wengi huenda hospitali pale ambapo wanahisi dalili zinakithiri, licha kuwa wataalamu wa afya mmekuwa mkituhimiza kufanya uchunguzi mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Kwanza tufahamu hizi dalili za magonjwa mfano ya ini zinakuwaje?
Kwa bahati mbaya sana maradhi ya ini huwa hayanaga dalili. Hii ni bahati mbaya kwa sababu hii shida zinataka zinakuja, mwili unakuwa na dalili ndogo ndogo zinazofanana na maradhi mengine. Unaweza, kwa sababu ni virusi vikiingia, unaweza ukahisi pengine ni malaria, unaweza ukahisi pengine ni mafua, kama pata homa ndogo ndogo. Unaweza hata ukadharau kwamba bwana nipata tu mafua kidogo na leo sikwenda studio kwa sababu nilikuwa na mafua. Lakini kumbe virusi vimeingia. Sasa dalili zake huwa mara nyingi huwa wengi tunazipotezea kwa sababu zinafanana na dalili zingine. Sasa inapofikia hatua mpaka unapata dalili, maanake ni hatua ambayo tayari ugonjwa umepiga hatua nyingine. Japokuwa tunao watu ambao wanapata dalili katika hatua za mwanzo na dalili zinakuwa ni mbaya sana. Kama hizo homa za manjano, mtu anakuwa na njano, ukimcheki macho yake yanakuwa ya njano kwenye macho, unaweza ukamwangalia ukaona huyu mtu pengine anapungua uzito, unaweza huyu mtu pengine anakuwa na homa za mara kwa mara, anakuwa mchovu, anapoteza hamu ya kula, anatapika katika za mwanzo.
Kwenye macho. Au ngozi yenyewe pia inakuwa kama
Lakini sasa ikifika hatua hizo dalili huwa zinapoteaga zenyewe au kwa dawa au kwa vipi, alafu inafika hatua unapona kabisa, unakuwa uko vizuri. Sasa wakati unaingia katika hatua inayofuata ya usugu wa virusi, ukipata dalili katika hatua hiyo ya usugu wa virusi, maana yake dalili zinakuwa kubwa zaidi, unakwenda hatua nyingine ya ugonjwa. Maana yake ini lako sasa linashindwa kufanya kazi vizuri. Maana yake ni kwamba unaweza tumbo likajaa maji au ukawa unatapika damu, ukashindwa kupumua. Hizo ni dalili ambazo sasa ini sasa limeshindwa kufanya kazi ipasavyo, na hiyo ni dalili ya hatari ya tatizo la ini. Na hizo ndio sababu za vifo vya wagonjwa wetu wengi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa kuzingatia sasa hiyo hatari, hebu tupe tathmini ya mchango wa haya maradhi ya ini katika kugharimu maisha ya watu kwa maana ya kusababisha vifo hapa nchini na duniani.
Kwa duniani, kwa nchini ni ngumu kupata takwimu kwa sababu ya hali zetu za takwimu zilivyo. Lakini kwa duniani inakadiriwa kwamba karibu watu 200,000 kila mwaka wanakufa kwa maradhi haya ya ini. Na kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2000 nadhani na 22, zaidi ya watu 500,000 kila mwaka duniani, na sababu za vifo duniani ni kwa sababu ya maradhi ya ini. Kwa hiyo ni maradhi ambayo yanaathiri watu wengi na yanasababisha vifo vingi. Ila kwa mwaka huu sasa, kwa siku ya ini duniani kwa mwaka huu, ujumbe wetu ni kwamba uliotolewa ni kwamba watu wawe waangalifu na wachukue hatua za kupima na kujikinga na matatizo ya mafuta kwenye ini. Maana yake ni kwamba iko sababu nyingine inayopelekea maradhi ya ini ambayo ni mafuta kwenye ini, ambayo watu wengi tunaiona kwamba ni sababu ambayo kama sio haituhusu sana. Na tunafikiri mafuta kwenye ini pengine ni kitambi au kwa mtu kuwa mkubwa au unene. Kuna watu pia wembamba ambao pia wanapata mafuta kwenye ini. Takwimu za hivi karibuni zilizofanyika kule India imeonyesha kwamba asilimia 75 ya watu wenye matatizo ya hizo non-alcoholic fatty liver disease, tunaziita non-alcoholic fatty liver disease, wamezipata na wamekufa sio kwa sababu ya unene, ni kwa sababu ya pombe. Hapana, walikuwa hawanywi pombe kabisa na walikuwa pengine wanakunywa pombe kidogo, lakini wamepata matatizo ya ini. Kwa hiyo kuna watu pia wembamba wanaweza kupata matatizo ya ini. Kwa hiyo dawa, ndio maana tunasema ujumbe wa mwaka huu ni kuwa mwangalifu, kupima ini lako na kujikinga na hizo non-alcoholic fatty liver disease.
Ndio. Na ukijaribu kuangalia daktari, ni kama katika nchi hizi ambazo zinaendelea kwa sasa nchi za Afrika ndo tatizo hili ni kubwa zaidi.
Yeah.
Unadhani kwa nini?
Ni kwa sababu kwanza katika hizi nchi zetu za Sub-Saharan Africa tuna matatizo sana ya homa ya ini huku kwetu, hasa ya B na C, kwa sababu ya uambukizi wa virusi hivi vya homa ya ini ambavyo ni ukweli kwamba uwezo wetu wa kujikinga na maradhi haya bado uko chini.
Kwa sababu maradhi haya kujikinga kwake ya homa ya ini ya B, njia kubwa sana ni kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Ndio.
Hiyo ndio njia kubwa. Sasa maambukizi hayo unayazuia vipi? Ni kukata ule mnyororo wa ambukizo kwa kupima wamama wajawazito wote kwenye kliniki. Na hii itatusaidia kuweza kugundua mapema tatizo hili na hatimaye kupata chanjo za kuwapatia watoto wachanga wanaozaliwa na hatimaye kupata chanjo za kuwapa watoto ambao watakuwa baadaye hawana virusi.
Ndio.
Na hapo utakuwa umekata sasa uambukizo huu katika jamii.
Naam. Sasa daktari, kwanza unajua kabla tujaendelea zaidi, unajua tunasikia sana homa ya ini B, C, si kuna A na kuna A pia.
Kuna A,
Hebu kwa lugha rahisi sana, hebu wasaidie Watanzania kuelewa A, tofauti ya A, B, C ni nini? Kwa lugha rahisi.
Kwa lugha rahisi sana.
Ndio.
Ni rahisi sana. Hivi ni aina ya virusi. Tukisema homa ya ini ya A, maana ni kwamba kuna virusi vinaitwa hepatitis A. Na hivi virusi vinaambukizwa vipi? Vinaambukizwa kwa njia ya kula chakula au kunywa maji yenye virusi hivyo. Na hivi virusi vya A huwa havinaga shida sana kwa sababu ukivila kwa njia ya maji au kwa chakula, mwili unaviondoa vyenyewe, vinaisha. Kwa sababu unaweza ukaharisha au ukatapika, macho yakawa ya njano, baada ya muda vinaisha. Hivyo vinaga shida sana. Hivyo vya A ni self limiting tunasema, hivi ni A. Lakini B hivi ni virusi ambavyo vinaambukizwa kwa njia nilizozisema. Kwa njia ya aidha kujamiiana, mama kwenda kwa mtoto, au kuwekewa damu au vitu vyenye ncha kali.
Ndio.
Na vinafanana pia na C. Tofauti ni kwamba tu hivi C na B ni kwamba hivi aina ya C njia kubwa ya maambukizi ni kwa watu wanaojidunga sindano, wanashirikiana sindano, kwa wanaotumia dawa za kulevya.
Ndio.
Hiyo ndio njia kubwa ya C, lakini hizi zingine pia zinaweza zikafanana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unavyoenda unavyotoka A unaenda B, B inakuwa ni hatari zaidi.
B ni hatari zaidi.
C ndio hatari zaidi ya B.
C ni hatari, C na B zinafanana kihatari, japokuwa C ni hatari zaidi. Zote ni hatari. Ila kwa njia ya uambukizo
Kwa ni kama mmeweka kwenye levels fulani hivi.
Of course jinsi aina ya virusi yenyewe vilivyo. Kwamba hivi ni B, hivi ni C. Kwa maana ya kwamba hivi B, kwanza B vina chanjo. Hivi B vina chanjo, wakati C havina chanjo.
Chanjo. Tiba maana yake ni kwamba havina pia tiba vile vile. Au
Tiba yake ipo. Ndio tofauti nyingine hiyo kwamba hivi C vinatibika, unaweza ukavipata kwa sababu havina chanjo, unaweza ukavipata ukatumia dawa vikapona vikaisha. Wakati hivi B vinavyo chanjo, lakini bado mpaka sasa tiba yake haijajulikana.
Kwa chanjo inakuwa inatolewa kabla ya
Chanjo ya B inatolewa kabla hujapata, kwa sababu unapimwa kwanza. Unapimwa kama una virusi, kama hauna virusi ndio unapata chanjo. Kwa hiyo itakuzuia usipate virusi vya B, lakini vya C bado
Na hiyo chanjo mtu yote tu anaweza akaamua bana, ngoja nikapate chanjo au ni
Sharti la kwanza la chanjo ni kupima kwanza.
Na utaratibu wa chanjo
Si ndio? Ndio nasema ukishapima mtu yoyote tu umri wowote.
Mtu yoyote. Mtu yoyote. Ukishapima hauna virusi unakuwa unapewa chanjo, na zile chanjo zinakuwa ni tatu.
Dozi ya
Ya kwanza, dozi ya kwanza, ya pili baada ya wiki 4, ya tatu baada ya miezi 6. Basi unapata chanjo, unakuwa huru na familia yako.
Sawa sawa daktari. Naam, naam. Na tumkumbushe tu mtazamaji wetu kwamba unayo nafasi, tuko na daktari bingwa kabisa huyu wa magonjwa ya ini. Ufafanuzi wowote ule ambao unahitaji ama lolote ile ambalo unahitaji kufahamu kuhusu ini, unaweza ukatupigia hapa kupitia 0763 809 770 WhatsApp video call, au unaweza kututumia ujumbe kama una swali lolote, na sisi tutamuuliza daktari hapa kwa niaba yako. Wakati huu tupate habari, na tukirejea tutaendelea zaidi kuzungumza kuhusu siku hii ya ini. Tunaendelea kuiangazia siku ya ini na tunafahamu mengi zaidi kuhusiana na ini, na tunaye daktari bingwa, daktari mbobezi wa magonjwa ya ini hapa katika studio zetu.
Good luck, kama ambavyo umeeleza Dr. Swaleh Kitabu Pazi, na unayo pia nafasi ya kutupigia hapa simu kupitia 0763 809 770 kama una swali lolote kuhusiana na ini ama magonjwa ya ini, basi utapata ufafanuzi huo hapa. Na tunaendelea na mjadala wetu. Kuna elimu pia ya masuala ya upandikizaji wa ini ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa namna tofauti. Pengine utueleze kuhusiana na namna ambavyo hili linafanyika.
Upandikizaji wa ini ni hatua ya mwisho ya kutibu matatizo ya ini. Na mara nyingi tunaifanya kwa wagonjwa ambao Njia zingine zote zimeshindikana. Na zipo dalili au zipo hali za kumfanya mgonjwa afanyiwe hilo la kufanyiwa. Kwanza ni wale wagonjwa ambao ana matatizo ya ini lakini tiba zingine zimeshindikana. Kwa mfano mtu ana shida ya ini lakini anatapika damu, yaani ini lake limeshindwa kufanya kazi kiasi kwamba inapelekea hatua ya kutapika damu mara kwa mara. Lakini kuna wale wagonjwa ambao wana shida ya ini lakini anapata shida ya kupata tatizo la kwenye ubongo tunaita hepatic encephalopathy mara kwa mara. Kwa hiyo zile hatua zikifika, basi tunaweka vigezo vya kufanya huyo mgonjwa sasa hatua aliyofikia, basi tupandikize ini lake kulitoa ili awekewe ini lingine. Lakini kuna wagonjwa wengine ambao wanakuwa na shida ya ini lakini ini lake linakuwa limesinyaa. Ini limeshasinyaa kwa sababu moja ya madhara ya virusi vile vya homa ya ini na hizo sababu zingine nilizosema za pombe na uzito kuwa mkubwa ni ini kusinyaa. Kwa ini linaposinyaa maana yake ni kwamba lina hatari ya kupata ya kuwa saratani. Kwa sababu kabla ya kuwa saratani kuna hatua ambazo ini inazipitia.
Inapitia.
Mojawapo ni ini kusinyaa. Kwa hiyo inapokuwa kabla haijakuwa saratani, basi hatua hizo kwa kweli ni bora ili ini kulitoa na kuliweka ini lingine. Na hayo mambo kwa kweli si mambo madogo, kwa sababu gharama zake pia ni kubwa. Kwa gharama ya chini kabisa inagharimu sisi milioni 100 pengine kwa mgonjwa mmoja kupandikiza ini. Kwa hiyo si gharama ni rahisi, na ndio maana tunaiwekeza sana kwenye kujikinga na haya matatizo, kwa sababu hizo hatua zina gharama kubwa. Kwa pale hospitali yetu ya Taifa Muhimbili hatujaanza bado kufanya upandikizaji wa ini, japokuwa mpango kama hospitali ni kwamba ikifika mwaka 2025 tuanze upandikizaji wa ini wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na kabla ya kufika hapo 2025 yako mambo mengi ya kufanya hapo ili tuweze kuwa na uwezo wa kufika hayo ya 2025 tukiwa tunaweza kupandikiza ini, ikiwa mafunzo, miundombinu na maboresho mbalimbali na matibabu pia ambayo tunayafanya sasa hivi kwa wagonjwa kama hao ya kiradiology tunaita interventional radiology, ambayo pia ni katika mchakato wa kufika hatua ya kupandikiza ini. Kwa hiyo hatua bado zinaendelea za mambo hayo.
Na katika upandikizaji mtu inatolewa nadhani ni asilimia ya ini.
Kinachofanyika ni kwamba mtu ambaye anayepandikizwa ini na yule anayemtolea ini wote wanapimwa kwanza. Na yule mchangiaji na yule ambaye anachangia ini wote wanapimwa. Vitu vingi vinapimwa ikiwemo ukubwa wa ini, maradhi mbalimbali na shida zingine za moyo kama zipo, figo na kila kitu tunaangalia. Tukiona kwamba huyu mtu ana vigezo vya kutoa ini, tunakata kipande kidogo tu cha ini kwake yeye na anawekewa yule mgonjwa ambaye ini lake inabidi liwekewe. Na huyu ambaye ini lake limetolewa, tunategemea baada ya muda mfupi sana ile ini lina tabia ya kukua. Ndio kiungo pekee ambacho kina tabia ya kuregenerate. Zaidi ya asilimia 75 ukishaitoa inarudi na kaa katika kama kawaida.
Na inarudi. Tupokee simu kabla ya kuendelea zaidi. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Asante. Mimi naitwa Tito, niko Dar es Salaam.
Karibu sana Tito.
Asante. Na swali moja lakini vipengele viwili kwa daktari.
Ndio.
Swali langu la kwanza ni kwamba kuna uhusiano wowote uliopo kati ya hepatitis B na HIV virus? Lakini pia kipengele cha pili kwamba je, mwathirika wa hepatitis B anaweza kutumia ARV? Asante.
Naam, asante sana Tito. Daktari atatolea ufafanuzi hapa. Karibu sana.
Asante. Kama nimesikia vizuri, anasema kuna uhusiano kati ya
hepatitis B na virusi vya ukimwi.
HIV. Matumizi ya ARV.
Okay, ana maswali mawili. Uhusiano wa hepatitis B na C na matumizi ya virusi vya dawa za ARV. Upo uhusiano ambao sio moja kwa moja kwamba hepatitis B na HIV
Ndio
hepatitis B na HIV vyote vinaambukizwa kwa njia zinazofanana. Yaani tunasema njia ya maambukizi ni moja. Unaweza kama HIV unaweza ukapata mama kwenda kwa mtoto kama ilivyokuwa hepatitis B. Unaweza ukapata kwa njia ya kujamiana Kama ilivyokuwa hepatitis, kama ilivyokuwa HIV. Unaweza ukapata pia vitu vyenye ncha kali, damu iliyowekewa isiyo salama, unaweza ukapata. Kwa hiyo uhusiano uliopo ni huo kwamba vinashirikiana njia ya uambukizo. Tofauti ni kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa HIV yenyewe vikiingia vinakuwa ni permanent, vinakuwa vya kudumu. Lakini hepatitis B ukivipata vinaweza vikaondoka vikaisha vyenyewe kwa watu fulani. Japokuwa pia kuna watu wachache wanaweza wakapata hepatitis B ikawa ni tatizo la kudumu. Kwa hiyo uhusiano upo hapo, kama ni uhusiano vinashirikiana, njia ya uambukizi ni moja. Lakini tukumbuke ya kwamba kwenye hata zile tunaziita zile prevalence, yani uwepo wa virusi vya HIV na B katika jamii yetu, HIV ndio iko juu kuliko hepatitis B. Kwa sababu gani? Kwa sababu hepatitis B vinaweza vikaisha vyenyewe kwa baadhi ya watu, lakini HIV vikiingia
Ndio makao
ndio makao. Kwa hiyo sasa hiyo ndio uhusiano ambao uliokuwepo.
Sasa kuhusu ARV.
lakini kuhusu dawa Ya kuhusu ART, mgonjwa akipata hepatitis B na akawa akapata HIV, HIV mwongozo ni kwamba lazima atumie dawa. Zile dawa zinazotibu HIV, kuna baadhi katika dawa zile ndio zinazotibu hepatitis B. Kwa hiyo hatutakiwi tena mgonjwa atumie dawa mbili tofauti, kwa sababu katika zile dawa za HIV iko moja ambayo inatibu hepatitis B, na kinachofanyika sio kutibu kwa maana ya kuondoa virusi kuondoa tatizo la hepatitis B, bali vile virusi vinafubazwa kama inavyofanya kwa HIV, na hatimaye huyu mtu anakuwa na virusi vichache au vinaisha kabisa, na hatimaye kupunguza hatari ya kupata saratani. Tunapunguza hatari, sio hatuondoi, tunapunguza saratani, hatari ya kupata saratani kwa kutumia hizo dawa za HIV ambazo pia baadhi yake inatumika kutibu hepatitis B. Kwa tutarajii mtu ambaye mwenye HIV na hepatitis B atumie dawa mbili tofauti. Dawa ni ile ile moja kutibu HIV. Maana yake ni kwamba wako wagonjwa ambao wanakuwa na hepatitis B lakini hana HIV. Sasa kuna vigezo vya kutumia dawa. Kama anakuwa na kile vigezo vya kutumia dawa huyu mgonjwa ya hepatitis B, maana yake anaweza akatumia dawa ya hepatitis B ambayo tunaijua ni dawa moja tu, akiitumia hiyo dawa tofauti na HIV. Unajua HIV inatumia dawa nyingi kidogo zimechanganywa, lakini kwa hepatitis B dawa yetu ni moja tu ambayo ni tunaziita ni TDF, tenofovir disoproxil fumarate, dawa moja tu unaitumia hiyo dawa ambayo pia ipo kwenye kundi la kutibu HIV. Lengo ni kufanya vile virusi viwe chini, yani visiwepo kabisa.
Iko kwenye kundi la hizo ARV, sio?
Zipo kwenye kundi la ARV, ni ARV. Dawa moja wapo ndio tunatumia kutibu hepatitis B kwa maana ya kuondoa vile virusi visiwepo, kwa sababu unajua shida ya virusi vya hepatitis B ni kwamba unapokuwa na idadi ndogo ya virusi unavivundua kabisa, maana kuna uwezekano huyu mtu kumtoa katika hatari ya kupata saratani. Kwa sababu virusi hivi vina tabia ya kujirudia wakati mwingine. Kwa hiyo unavyo suppress, unavyoweka katika level ya chini, maana kuna uwezekano mkubwa wa mtu kutopata hizo hatari za saratani.
Sawa sawa kabisa.
Asante kwa ufafanuzi huo. Lakini kulikuwa na maswali pia ambayo yametumwa kupitia namba yetu. Pengine Goodluck utatujuza zaidi kuhusiana na hilo.
Naam, kwa hakika, na taendelea zaidi kwa kina hapo hili hapo ulipozungumzia. Nikukumbushe namba yetu ni 0763809770. Lakini kama alivyosema hapo, tuangalie pia kuhusiana na yale ambayo umetuandikia. Kuna uhusiano gani kati ya hepatitis B virusi na HIV? Ndio ile ambalo umetoka kulijibu. Lakini anauliza habari dokta, je, kama una ugonjwa wa HIV unaweza pata chanjo ya hepatitis B? Swali lingine hilo, kama una HIV unaweza kupata chanjo?
Ni swali zuri sana. Na mara nyingi wagonjwa wetu tunawaambia kwamba unapokuwa na shida nyingine haizuii kupata chanjo ya hepatitis B. Unaweza kupata chanjo kama una HIV na hepatitis B pia hauna, basi unapata chanjo ya hepatitis B, kwa sababu haya ni maradhi mawili ambayo ni tofauti.
Tofauti.
Sawa sawa kabisa. Swali lingine anauliza kama umeshapata chanjo ya hepatitis B na mumeo hajapata chanjo, ni ruksa kufanya tendo la ndoa? Anauliza hivyo.
Sasa kama umepata chanjo ya hepatitis B na mume wako hajapata chanjo ya hepatitis B, maana yake ni kwamba hawezi kukuambukiza. Tayari wewe unayo chanjo, maana yake unayo kinga.
Kwa anauliza mnaweza?
Mnaweza mkaendelea kwa sababu lengo
hicho tunataka kuhakikishia.
Inakuwa shida tu kama ikiwa wote hamjachanja.
Na inashauriwa watu wote
Ya, inashauriwa wote kuchanja kwa sababu njia za maambukizi ziko nyingi.
Ndio.
Unaweza ukaipata kwa njia nyingine, sio hiyo tu. Hiyo ni njia mojawapo.
Kabisa.
Unaweza ukaikiwa damu, kwa bahati mbaya ukajichoma sindano, unaona? Kwa hiyo hii sio njia mojawapo.
Hakika daktari.
Yes.
Swali lingine, anaweza watoto kuanzia miaka mingapi wanaruhusiwa kuchomwa chanjo?
Mara nyingi sasa kwa watoto kuna ni kidogo ni trick kwa sababu kama nchi tunao utaratibu wa chanjo kwa watoto ikiwemo hiyo ya hepatitis B ambazo wanazipata utotoni. Sasa inashauriwa kwamba ile chanjo ya utotoni ikifika miaka 12 ya umri wake na kuendelea, ile nguvu ya chanjo huenda ikawa imepungua. Sasa hapo ndio mahala ambapo pa kuweza kumchanja mtoto wa umri huo. Lakini pia kabla ya kumchanja ni bora kumpima. Kwa pale Muhimbili kipo kipimo cha kujua je, ile kinga yake Ipo kiasi gani?
bado ipo.
Sio tu kuwepo, ipo kiasi gani, kwa sababu kuna kiwango chake kinapimwa. Ukishajua kiwango chake kwamba hiki kiwango sasa kinafiti huyu mtu kupata chanjo, anapata chanjo. Lakini kama bado kipo juu, maana endelea kumpa muda hata miaka pengine miwili mitatu ili aweze mpaka kinga ile iishe. Yeah. Kwa hiyo chanjo anapata, lakini mpaka umri huo miaka 12 tunategemea kwamba hiyo kinga itakuwa imeshakwisha nguvu yake. Kwa maana hiyo ni kwamba akifika umri huo tunatarajia aweze kupimwa na achanjwe tena kama anastahili chanjo.
Na vigezo vya mtu kupata chanjo Kupima.
ni kupima. Kigezo cha kwanza ni kupima.
Kwamba upimo uonekane huna
ndio una chanjo.
Kuna hili wanasema vitu ambavyo vinasaidia katika maradhi haya ya ini, mfano maji ya madafu.
Wengine wanasema maji ya madafu, kinywa maji ya madafu, juisi ya mua, mabungo. Wanasema inasaidia.
Kuna ukweli wowote?
Kuna ukweli wowote daktari?
Labda niseme tu ya kwamba unajua maradhi haya ya ini yana njia nyingi za kujitokeza kwake. Na zile njia ambazo ini inajitokeza zinaweza zikamsaidia mtu kwa wale ambapo alipokuwa. Mathalan labda mtu mwenye shida ya ini lakini pengine ana upungufu pengine wa sukari, kwa sababu moja ya kazi ya ini ni kutengeneza sukari. Sasa sukari inateremka inakuwa chini sana. Sasa ukimpa maji ya madafu ndio kusema kwamba utamuongezea sukari, lakini pia hawa watu wanakuwa hawana, wanapoteza madini, electrolyte zinapotea. Kwa maji ya madafu yana electrolyte za kutosha. Kwa ukimpa maji ya madafu una improve electrolyte. Kwa hiyo hatusemi ya kwamba inatibu virusi vya homa ya ini, hapana, bali unampa nafuu ya shida alizokuwa nazo. Lakini virusi vya homa ya ini vyenyewe kwa sababu ni virusi, huwezi kutibu kwa maji ya madafu wala mabungo, bali inatibiwa kwa madawa ambayo yanajulikana na yanashauriwa. Kwa sababu moja ya maradhi ya ini pia tukumbuke ni matumizi pia ya madawa pia. Matumizi ya madawa. Kwa hiyo sio kila dawa inaweza katibu ini. Ni lazima pia tujiepushe na matumizi ya madawa ya kienyeji au dawa bila kushauriwa na daktari. Pia zote ni madhara yanaweza kusababisha ini likapata shida.
Mtu
Maswali kwa kweli ni mengi daktari, lakini nafikiri mengine tu kuna mwingine anauliza, je, ugonjwa wa homa ya ini unaweza kuambukizwa kwa njia ya hewa au kugusana mikono?
Kwa kweli katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu vizuri ni hizo tunaita misconceptions ama unyanyapaa kwa ugonjwa wa ini. Kwa kweli njia ni zile nilizozisema na huwezi kuambukiza kwa njia ya jasho, japokuwa imesemwa sana hiyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini utafiti umeonyesha kwamba hakuna ushahidi kwamba jasho au kugusana au kula naye pamoja utapata maradhi ya homa ya ini. Hapana. Hapana. Kwa hiyo njia ni zile ambazo nimezizungumza.
Naam, shukrani sana daktari. Kwa kweli maswali ni mengi, lakini mengine pia yanajirudia na mengine ni maswali ambayo hata hahitaji utaalamu kuweza kuyajibu, lakini kwa hayo nafikiri tukomee hapo. Lakini kwa kumalizia, unawaambia nini sasa jamii kuhusiana na afya ya ini, kutunza ini na manufaa yake, manufaa ya kutunza ini katika mtu kuwa na afya njema na kuishi umri mrefu?
Ni kweli kwa minajili ya ujumbe wa leo, tarehe 19 April ambayo ni siku ya ini duniani, Tunawashauri Watanzania wote kwa ujumla kuweka utaratibu wa kupima afya ya ini, kwa maana ya kwamba kujua afya yako ya ini ikoje, kupima virusi na kujua, lakini pia kufanya utaratibu wa kufanya mazoezi, kwa sababu tumegundua ya kwamba wagonjwa wetu pia wa tatizo la ini ni wale ambao wenye uzito mkubwa, japokuwa pia watu wembamba nao wana matatizo ya ini wanaweza wakapata pia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kufanya mazoezi na kula vyakula bora pia ni kitu kizuri kwenye kutunza ini lako, na pia kujiepusha na matumizi ya madawa bila kufuata utaratibu. Madawa aidha ya kienyeji au kwenda tu dukani, bwana nipatie Panadol hapo, unakunywa hujui kwa ajili ya kutibu nini, kwa sababu wakati mwingine haya madawa hasa hizi Panadol za madukani Zinaathiri pia ini, yani matumizi ya madawa. Kwa hiyo tunawashauri watu wawe na kanuni ya kutunza afya na kupima na kula vyakula na kufanya mazoezi kwa uangalifu ili kutunza afya ya ini.
Naam, asante sana daktari, tunakushukuru sana kwa elimu hii na tunakutakia majukumu mema.
Shukrani sana, asanteni sana.
Asante sana. Ni Dr. Swalehe Kitabu Pazi ambaye ni daktari bingwa na mbobezi wa magonjwa ya mfumo wa chakula pamoja na ini, kitueleza zaidi kuhusiana na siku hii ya kimataifa ya ini. Tunahitimisha hivi kwa sasa, bado tuko nawe, tutarejea baada ya mapumziko.